Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana katika ibada ya siku ya leo, katika neno la leo. Najua kwamba si kawaida tu, bali ni kwa neema zake Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, wakati wote Mungu ni mwaminifu kwa wanaomwamini, wanaomtafuta katika roho na kweli, kwa sababu watapokea baraka zao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo nataka kuongea kuhusu title it's about strong belief. Strong belief. Yaani imani iliyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Once uko na imani, utegemea sana unaamini nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani ama strong belief, it depends ni which area you strongly believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu hujiletea shida wa kuamini, na kuna watu huleta baraka kwa maisha yake kwa kuamini. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu huamini ya kwamba wao si kitu na wana maana, so inaanza kuhappen kwa maisha yao na inatokana kwa kuamini vile umeamini. Kuna watu waamini ya kwamba mimi nimebarikiwa, nitainuliwa, Yesu atatenda hata kama amelala njaa, na kwa hakika inaanza kuhappen. Yesu anaanza kufungua njia za kubarikiwa na kuinuliwa. Na kwa sababu shetani anajua hivyo, kila wakati wanatafuta ni njia gani atakaopitia kuharibu hiyo imani yako kamilifu kwa Bwana, ili uamini negative badala ya kuamini positive kwa maisha yako. What did you believe in your life? Unaamini nini kuhusu maisha yako? Maana jinsi utakavyoamini Mungu ni mwaminifu, ndivyo utakavyokuwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini kila usiku lazima unyongwe. It will happen. Utakwanga tu ile saa uliamini, pepo inakuja. Na inakuwa Mungu hawezi zuia. Kwa sababu gani? Kwa sababu inamwambia Mungu, si anaamini, ananiamini na kujanga saa hiyo. So hakuna kuzuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. But ukibadilisha imani yako umwamini Mungu, hata katika situation ngumu, hata katika yale mambo unayopitia, lakini bado umwamini Bwana, nawe ukiwa unafuata njia za Mungu vile inavyostahili, nakwambia Mungu atatenda. It will happen to you. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawataki kuamini ya kwamba hata wakati kama huu kuna watumishi wa Mungu wanaabudu Mungu kwa roho na kweli. Watu wengi hawataki kuamini ya kwamba kuna mahekalu yanamtafuta Mungu katika roho na kweli. They don't want to believe on that. Kila wakati wanaamini makanisa iliharibika, mapasta wanapenda pesa, kule unanyang'anywa. Na kwa sababu wanaamini hivyo, siku ile atafikiria huyo mtu kwenda kwa kanisa, huwa shetani anamwelekeza kwa matapeli, na kweli anaenda anatapeliwa. What you believe ndio utendeka kwa maisha yako. Sema amen. Kuna mtu hawezi mwambia aende kanisa aende, kwa sababu ya jinsi alivyotendewa na baadhi ya matapeli wanaojitanisha na utukufu wa Mungu ama utumishi wa Mungu ambapo wako, but wanaweza changia kwa sababu waliamini iko hivyo na wakaamini duniani saa hii hakuna watu wanaabudu Mungu kwa roho na kweli. Lakini nataka kuwatangazia, Mungu ako na wanabii wake ambao hawainamii mabaali hata sasa. Akaambia mtumishi wake, Elijah, niko na manabii wangapi? 7,000 nimejiwekea. Hata sasa Mungu ana watumishi wake amejiwekea, ambao si matapeli na hawainamii mabali, na wako tayari kufuata njia za Mungu katika roho na kweli. But there are people who don't believe on that. Wanaamini kanisa yote ni kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. But najua wakati wa Bwana utafika. Wacha tuone mfano mmoja. Watumishi wa Mungu walikuwa wanahubiria watu, miujiza inatendeka, lakini bado watu hawaamini. Kwa hivyo kutokuamini hakujaanza saa hii, kumeanza kitambo. Kutokuamini yale mambo mazuri. Kwa hivyo wale watu wako na spirit ya kuamini yale mabaya tu, wana believe on evil things only. Sema amen. Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19:6 hadi 12. Matendo ya Mitume 19, tuanze kusoma pale mstari wa 6 mpaka 12. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla ya waliopata wanaume 12. Akaingia ndani sinagogi, akanena kwa ushujaa muda wa miezi 3, akiojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine waligaidi, walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya makutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayahudi. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa akaletwa leso na nguo zilizotoka mwili wake, wagonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mate kana nitakula nyama ama namna gani. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hata kama Paulo alihubiri injili ya Yesu Kristo, ishara na miujiza ikatendeka, akawa anaekelea watu mikono, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wagonjwa wanaletwa, wanapona. Nguo zake zinaekelewa watu, wanapona. Lakini neno la Mungu inasema kunao bado hawakuamini ya kwamba Mungu anatumia Paulo. Hawakuamini habari ya Yesu Kristo. Walikuwa wanakana, walikuwa wanakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakataa kuamini. Hata siku ya leo kuna watu wamekataa kuamini ya kwamba Mungu anaweza tenda, Mungu anaweza fungua njia. Hata kama kuna mambo yameonekana yakitendeka, ishara na miujiza zimetendeka, watu wamefunguliwa, watu wamekombolewa, lakini bado shetani ako pale akisukuma watu wasije wakamwamini Yesu, wasije wakaamini kuingia katika nyumba ya Bwana. Instead wanaamini the opposite side ya kwamba hawa watu si wa Mungu, haya si matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So shetani anapata nafasi kwao ambao wanakataa kuamini ule ukweli, lakini they strongly believe in evil things, yani mambo maovu. Wanaamini kwa kutenda kile ambacho si cha Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 3. Twende pale Warumi 3.
Mstari wa 3 na 4. Neno la Mungu linasemaje? Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubadili uaminifu wa Mungu? Hasha! Mungu aonekane kwa imani na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili anchulike kuwa ana haki katika maneno yako, akushinde uingiapo katika hukumu. Bwana bariki maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe sana. In English, certainly not indeed. Let God be true, but every man a liar, as it is written, that you may be justified in your words and may overcome when you are judged. Basi watu hata wakikataa kuamini, neno la Mungu inauliza, je, itabadilisha haki ya Mungu? Je, kutokuamini kwao kutabadili uaminifu wa Mungu kweli? Kutokuamini kwao hakuwezi kusababisha Mungu kutokutenda kwa haki, hakuwezi kusababisha ama hakuwezi kubadilisha uaminifu wa Mungu kwa ajili ya watu wake wanaomwamini. Sema amen. Maana watu wengi wanakosa kumwamini Mungu kwa ile njia inayostahili, lakini wanaamini mambo yale mabaya mabaya ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umeokoka na unafuata njia za Mungu, ukimwamini Mungu, maisha yako yanaweza badilika, hushangae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akakuinua. Lakini sasa kuna watu wameokoka lakini bado hawamwamini Mungu kwa yale mambo anayohitaji kwake. Instead, umeokoka, uko kwa kanisa, lakini unaaminingi tu mabaya ndio yanaenda kutendeka, ambapo haiwezi kubadilisha uaminifu wa Mungu kwa wale wanaomwamini Mungu kwa roho na kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu akiwa katika familia yake, kila saa kama ni mwanadada anaamini mzee wake ako na wanawake wengine, na ako strongly, yani ako strongly believing on that, na hakuna mtu anaweza mbadilisha. Hata akiambiwa hawezi kuamini, yeye anaamini ako na mpango wa kando. Je, unajua kama ule mzee wako hajaokoka, hiyo ni roho unasukuma kwake, manake unaamini na Mungu ni mwaminifu, na kile unachoamini shetani huchukua nafasi ya kuanza kusukuma kitendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kusukuma hilo jambo litendeke. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ule mzee wako itafika wakati akuwe na mipango ya kando, kwa sababu every day you believe that amepita kwa mpango wa kando, ako na mtu mahali. So siku moja utampata na yeye na utasema niliamini, nilijua kweli ako naye, lakini ni wewe ulikuwa na hiyo belief, ulikuwa unaamini ya kwamba ako naye, na ukasukuma hiyo roho ikapata nafasi kwake kwa kuamini kwako negative kwa mzee wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Unaweza hata wanaume the opposite way. Wanaume wanaweza pia kuamini mke wake ana wanaume wengine, kila saa anasumbuka, kila saa anachukua simu yako. Na kama hujaokoka, ukiwa umeokoka, haki haipotezi njia. Ile roho inaweza sukumwa kwako na ikose nafasi kwako. Lakini ukiwa hujaokoka, inakuanga rahisi sana kupokea kila roho inayosukumwa kwako. Ikisukumwa na wachawi inakuja, ikisukumwa na watu wameokoka inakuja. Manake what you believe ndicho kitatendeka. So unaamini mke wako, oh, ni kama na wanaume wengine, unashinda kwa simu yake, mwisho wake unampata na wanaume. Kama hakuwa ameokoka, utampata nao, na ni wewe utakuwa umesababisha kwa kuamini ya kwamba ana wanaume wengine.
Imani inafanya kazi kwa shetani na hata kwa Mungu. Ndio maana mchawi unaona akiamini atarusha uchawi kwa mtu fulani, na ule mtu hawe hana ulinzi wa Mungu, kwa kweli ule uchawi hufika na kufanya kazi. Lakini akirusha kwa mtu anayeamini Mungu anamlinda, Mungu ananipigania, Mungu ananitetea, na hata kama unapitia majaribu hakuna mtu anaweza kutoa hapo, unapata ile pepo haiwezi kufika kwako because already unamwamini Mungu strongly. Si ile kuamini tu, naamini tu Mungu ni kama vile niliokoka, I guess Mungu ananipenda. You guess. You must be strongly believing that Mungu ameachilia ulinzi. Uko na ulinzi wa Yesu, anakupigania, anakutetea. Maana hiyo kutokuamini ndio kutokufungua kamlango. Hiyo kutokuamini positively ndio kufungua njia ya shetani kupata nafasi kwa maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kutokuamini kwa watu hakuwezi kufanya Mungu kutokuwa mwaminifu kwa wale wanaomwamini. Ukiwa unaamini Mungu vizuri, you strongly believe that God anakulinda, anakupigania, anakutetea, inakuwa hivyo. Manake katika ulimwengu wa rohoni hiyo ndio kazi inatendeka vile unavyoamini. Ndio maana neno la Mungu husema ya kwamba jinsi ujionavyo ndivyo ukuavyo. Ukijiona maskini utakuwa maskini, ukijiona tajiri utakuwa tajiri, ukijiona utabarikiwa utabarikiwa, ukijiona mambo yatabadilika uinuliwe utainuliwa, ukijiona utakufa maskini utakufa hivyo tu maskini. Halo, unaamini nini katika maisha yako? Kama unaamini kuanguka, badilisha leo. Kama unaamini kuwekewa mitego na ikupate, badilisha, hata kama unakutana na situation gani. Ayubu alimwamini Mungu na alikuwa na vidonda, watoto walikufa, mambo ilitendeka, but he was still strongly believing in Jesus, ya kwamba atamlinda na atampigania na atamuinua. Mpaka mke wake huyo ndiye hakuamini, akamwambia si utukane Mungu kufe, because hakuwa anaamini ya kwamba Mungu anaweza kumlinda Ayubu. Na imani ya mke wake ya opposite haingefikia Ayubu, maana Ayubu alikuwa anamwamini Mungu. Sema amen. Ukiona mtu anasema fulani wananiombea mabaya na yananipata, ni kwa sababu unaamini atakupata. You believe on that. Umeamini tayari. So ukiamini itafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hati unajua hao wachawi wananipiganga vita sana, na kila siku nikipita hapo naumwa na kichwa. Uliamini? Unastahili kubadilisha hiyo, useme nikipita hapo na hayo madhabahu yavunjike. Na hata kama utapita umwe na kichwa, mwambie hiyo yako ni uongo. I believe in Jesus that ananilinda, ananipigania. Kichwa hauna nafasi, hata unaweza pona hapo hapo kwa uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waliamini ya kwamba Mungu hawezi akawashindania, na kwa kweli ilikuja kutokea vile waliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tusome hapo Hesabu, tukiangalia bado masaa na Yesu atatenda. Hesabu 13 mstari wa 30 hapo. Hesabu 13:30 kuendelea mbele mpaka 33. Kalebu akawaita wale watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Basi ni kumaanisha Joshua na Caleb wakati walikuwa Ama Caleb na wenzake wakati walikuwa wametumwa kule kupeleleza ile nchi, waliona ni nchi wanaweza kuipossess na wapokee kile Mungu aliwaahidi. Wao waliamini wanaweza shinda, waliamini watapokea kile Mungu aliwaahidi. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Hao sasa waliangalia kimwili. Watu wengi wanajaji mambo na mwili. Walipoenda pale wakaona watu wakubwa, wakasema hatuwezi panda tupigane nao. Kwa sababu gani? 32 Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliopita kati yake ili tupeleleze ni nchi na wala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwao Wamefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapazi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Yaani wakaonekana, wakajiona wale watu wakaona kama grasshoppers, na wao wakakubali, wakasema na hata wao walituona hivi hivyo ya kwamba sisi ni grasshoppers. Wakaamini vile wale watu waliwaona, na wakaamini hivyo ya kwamba they are nothing, ni kama midudu tu, grasshoppers. Wakaamini ya kwamba hawezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wameletea wana wa Israeli habari mbaya, lakini Caleb hao walileta habari njema ya kwamba tunaweza kushinda, na wakawa wanaamini hivyo. Lakini hawa walipoleta habari mbaya, hata wana wa Israeli wenyewe wakaanza kuamini ni kama hawezi kushinda. So what happened? Twende hapo 14 mstari wa kwanza. Hesabu 14 mstari wa kwanza kwenda mbele. Makutano wote wakapasa sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakanungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Unaona vile wanavyoamini. Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Maanake walifikiria huko ndio kuna msaada. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifundifundi mbele ya mkutano, kusanyiko la wana wa Israeli. Na Joshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao, waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita katika ile kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Huyo ni Joshua mwana wa Nuni na Caleb, the son of Jephunneh. Ikawa Bwana anatufurahia, hatutaingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenye nchi wa nchi, maana hao ni chakula kwetu. Basi Joshua na Caleb waliamini wale ni chakula kwao tu, lakini wale walileta habari mbaya waliamini hao ni watu warefu wakubwa na wao ni wadogo hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukanena katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Kwa hivyo ukikataa kuamini Mungu unamdharau.
Wasiamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Mungu alifanya ishara na miujiza mingi sana, akawapigania, akawatetea, akawabariki, na bado hawaamini. Kuna watu wa aina hiyo hata siku ya leo, hata kama Mungu ametenda hii wakaona kwa macho kabisa, hata saa hii wanakalia baraka za Mungu, but they still don't believe on God. Wanaamini in the negative side, wanaamini kushindwa, wanaamini kuanguka, wanaamini kufinyiliwa, wanaamini vitu za ambazo si za Mungu. Na wakati unaamini mambo ya kushindwa, ni kudharau anayekulinda, anayekupigania na anayekutetea. Sema amen. Unaamini namna gani kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa hakika, kwa sababu hawakuamini Mungu anaweza washindania, ni watu wawili tu walileta habari njema, Joshua na Caleb. Na kuambia ya kwamba hao tu ndio waliweza kuingia Canaan. Maana wengine wote walianguka kwa jangwa. Wale walikuja kuingia ni uzao wa wao, yani watoto wao. Lakini waliotoka Misri wakikanyanga hawakuweza kuingia mji wa Canaan kwa ajili ya kutokuamini kwao. Maana ukiona mtu analia hajamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaona watakufia kwa jangwa, wakaona wataingia kule, na walikuwa wakiamini wakiingia kule ni kama grasshoppers, na Mungu hangetaka watu waingie kule wauawe kama grasshoppers, Mungu adharauliwe. Kwa hivyo belief yao ikasababisha wakakosa kuingia mji wa Canaan, mahali kuna asali na maziwa, lakini watoto wao wakaweza kuingia. Na wale watu wawili ambao waliamini Mungu kabisa, ambaye ni Joshua na Caleb. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaamini nini katika maisha yako? Maana ukiamini hautakuja kupata gari, basi sawa, watoto wako watapata, maana ni neno iliachiliwa kwako. Yesu akasema atakubariki, Yesu akasema atakuinua, hatafungua njia zako. Basi ukikosa kuamini, Mungu hana shida na hiyo. Kile itafanyika, hautapokea kile Mungu alikuahidi. Lakini ukishaamini, nakwambia hata watoto wako wakibarikiwa, na wewe utabarikiwa pia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaamini namna gani? Daudi alikuwa mtu wa kuamini. Tumalizie hapo. Zaburi 27:13. Neno la Mungu linasema, naamini ya kuwa nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. I would have lost heart unless I believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Daudi siku zake zote tangu utotoni aliamini yeye hataona wema wa Bwana na hatakutana na mabaya. Kwa hivyo kila mabaya yaliyojinua aliweza kuyashinda kwa sababu ya kumwamini Mungu. Kuanzia siku ya leo, muamini Mungu kwa moyo wako wote na uamini ya kwamba hautapatana na mabaya, na kama yatajiinua wewe utakuwa mshindi wakati wote. Caleb na Joshua aliamini ya kwamba ile nchi ni yao, imejaa asali na maziwa, na hao wako huko wameshikilia, wakaamini Mungu hatawaondoa wamiliki. They strongly believed on that, ya kwamba watashindaniwa, yani hakuna mtu angewatoa pale. Hiyo ndio imani Mungu anatafuta kwako, ya kwamba hata situation haitasababisha ukose kuamini, hata mambo yanayotokea kwa maisha yako haitasababisha uvunjike moyo na uache kuamini. Kuanzia leo, muamini Yesu atafungua njia zako, muamini Yesu atatenda kwako, hata kama mambo yanaweza tokea. Muamini Mungu anaweza akakupigania.
Mwamini Yesu anaweza akakutetea. Mwamini Yesu atakupeleka another level. Hata kama mambo yatatokea namna gani, weka imani. Amini mzee wako atakombolewa. Amini mke wako atakombolewa. Amini watoto watakombolewa. Because what you believe on, hiyo ndio itatendeka. Kile unaamini ndicho kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini mambo fulani kwa mtu nawe hajaokoka, ni rahisi sana itendeke kwake. Not unless yule mtu akiwa ameokoka. Maana kuna watu huwa wanaamini sisi tutaisha, na kwa sababu sisi tunaamini hatutaisha na tuko ndani ya Yesu, hako pamoja na sisi, basi imani yao inawamaliza wao. Maana yule anayekuaminia mambo mabaya, kama we uko ndani ya Yesu, yale amekuaminia mabaya inarudi kwake. Mchawi akikuaminia kuanguka, na wewe uko ndani ya Yesu na mtafuta Yesu katika roho na kweli, na kwambia mchawi mwenyewe ndiye ataanguka, because you believe in God. Wewe unamwamini Mungu ya kwamba anakulinda, anakupigania. So imani yao inakuja inapata hakuna nafasi kwako, inarudi kwao. Kwa hivyo anayekuombea maombi mabaya akisema utaisha, utaanguka, wewe unapoamini hivyo kweli yale maombi yake inaweza ikakupata. Lakini ukiamini maombi yao ni bure, maombi yao ni useless, belief zao ni useless kwako, kile unachoamini ni Mungu. Na kwambia Mungu atakulinda, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea na atakuongoza. Pokea neema ya kuamini in the positive way, in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna mtu akifungua biashara kila siku anaamini kuna watu wameleta mapepo. Ya, wanaweza kuwa wameleta, lakini na wewe siuamini hata kama wameleta mapepo, mimi Mungu atanishindania, mimi Mungu atanipigania. Yaani ukitembea hata katikati ya mito ya kifuli, ya mito ya kifo, unaamini Yesu atakushindania, na kwa kweli Mungu anaweza akakutoa pale na akakuweka huru. Tumepitia mambo mengi sana na kupita kwa kuamini in the positive way. Hata kama mambo ni magumu namna gani, tunapata tumeshinda. Sema amen. Tunapitia mambo magumu na tunamwamini Yesu in the positive way, na tunapata Yesu anatushindania. Pokea kushindaniwa na Bwana Yesu. Pokea ulinzi wa Bwana Yesu. Mwamini Yesu ametenda. Mwamini Yesu amefungua njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama shetani atajinua kiasi gani, mwamini Yesu ako pale. Mungu, niko na wewe hapa. Hata kama huyu shetani amejinua nje, najua Yesu anaenda kunishindania. Najua Yesu anaenda kunipigania. Once unapomwamini Yesu kwa imani, kwa kweli anakushindania, anakupigania, anakutetea. Mambo yanabadilika. Watu wanakuambia si unaona wewe unaenda kuanguka, unawaambia sianguke, hii ni njia ya kuinuliwa. Watu wanakuambia si unasikia vile unanenewa, hii kunenewa itasababisha uanguke. Nawaambia hiyo kunenewa ni stairs za kupanda juu. Hiyo kunenewa kwangu, hiyo ni stairs za kuinuliwa. Hiyo kudharauliwa kwangu ni stairs za Mungu kuniinua na kuandaa meza mbele ya maadui wangu. Haleluya. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio neema itawale juu yako. Si Mungu afungue anga yako siku ya leo. Si umwamini huyu Yesu in the positive way. Kataa kuamini mambo ya negative. Kataa kuamini mambo ya kuanguka. Ondoa imani ya kujishusha. Ondoa imani ya kushushwa na watu. Ondoa imani ya kwenda chini. Amini unaenda juu. Hata kama mambo yatatokeaje, bado unazidi kwenda juu. Hata kama watu watakudharau kiasi gani, muamini Yesu anakulinda, Yesu anakupenda. In the name of Jesus. Watu wanaweza wakakuongelea vibaya, hata wakanena kwa midomo yao, wakasema you are useless. Wewe muamini Yesu na useme I'm not useless in front of God. Ninaweza kuwa useless in front of man or people, but in front of God I'm not useless. Ninajua Yesu ananipenda, najua Yesu ako ndani yangu, najua Yesu anatembea na mimi. Hata ingawa watu watakuongelelea, muamini Yesu tu na utajipata uko na nguvu. Utapata Yesu anakuinua. Watu watajiinua, lakini wao ndio watakaoanguka. Wataona leo ni kama wameshinda, lakini kesho watakuwa chini ya nyayo zako. Haleluya. Wanaweza jiinua akasema tumeshinda. Ndio hako kanaenda kuanguka, ndio hako tumekamilisha hiyo kazi, tumeimaliza, ndio hako sisi ndio tuko juu, lakini wapatie muda tu. It's just a matter of time. Wane Yesu akiwaangusha na akikuinua zaidi yao na kutenda makuu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Muamini huyo Yesu. Haleluya. Mtukuze Bwana kwa yale yanayotokea. Mwambie Yesu, tazama yale ninapitia. Mwambie Yesu atazame tu unapitia nini, lakini umwamini. Uwe unamwamini huyo Yesu, uwe unaamini atatenda, uamini atafungua njia, uamini atafungua milango, amini atajitukuza kwa maisha yako. Kimbia hapa mbele tuombe pamoja na Mungu atafungua njia zako. Kimbia hapa mbele tuombe kwa pamoja. Najua Yesu ana uwezo wa kutenda na kujitukuza kwako. Hivyo basi muamini Yesu tu, na kuna anga yako itafunguka, kuna maisha yako yatafunguka. Yesu atatenda kwa ajili yako. Nyenyekea tu mbele za Bwana, muamini Yesu, muamini Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, tamka neno mbele za Bwana. Amini ushindi, amini kutetewa. Mwambie Yesu akakutetee. Kama kuna mambo hukuwa unaamini, badilisha sasa. Kuna mambo hukuwa unamwamini Yesu nayo, badilisha sasa. Anza kumwamini huyo Yesu, anza kumwamini Bwana ili akafungue njia zako, ili akatende kwa ajili ya maisha yako. Muamini huyo Yesu, maana kuna milango atafungua, kunazo baraka anaenda kufungua, kuna kuinuliwa kwa maisha yako. Muamini Yesu, maana anaenda kutenda kwako, anaenda kufungua njia za kipekee. Muamini Yesu, anatengeneza maisha yako. Unaweza kuwa unapitia majaribu saa hii, kwa wakati unaweza kuwa unapitia mambo magumu, lakini nakuahidi ya kwamba kuna mambo yanatengenezwa, kuna mambo Yesu anatengeneza, kuna mambo Yesu anatengeneza kwa maisha yako. Vile watu wanaweza kuwa na kuwazia kwa maisha ya baadaye, si vile itakavyokuwa, maana unampenda Yesu, yeye atakulinda, atakupigania. Kuna watu waliapa ya kwamba hautaishi maisha mazuri, watajiinua kwako, lakini anakuambia anayelinda watu wake ni Yesu. Wanaweza kuwa na waza hii, lakini Yesu aifanye kuwa opposite. Wanaweza fikiria siku zijazo utawategemea, lakini Mungu abadilishe uwategemee wewe, hao wakutegemee wewe. Nyenyekea mbele za Bwana tu. Kuna watu wanasema hutaenda mbali, kesho watakuja kukusaidia, lakini wachunge sana, maana wanaweza tamani msaada kutoka kwako kesho. Maana ajuaye kesho ni Yesu, ajuaye mambo ya kesho ni Mungu aliye hai. Kwa hivyo nyenyekea, kuwa na roho ya kumwamini Yesu, roho ya kunyenyekea mbele za Bwana wakati wote, roho ya kunyenyekea kwa Mungu, na pale ndio utapata ushindi. Hapo ndipo utapiganiwa, hapo ndipo utatetewa, wakati unamwamini Yesu kwa mambo yanayofaa, naye ako pale akupiganie. Wakati unamwamini Yesu kwa in the positive way, Yesu naye anashuka, anafurahia na kutenda kwa ajili ya maisha yako, maana anaona unamwamini. Usiamini wanadamu, wanaweza kukwambia maneno ya kukushusha, wanaweza kukwambia maneno ya kukudunisha, ya kukushusha chini, wakuonyeshe you are nothing, wakuonyeshe you are bure, wewe ni bure tu, wewe si kitu. Lakini kwa Yesu wewe ni kitu. Kwa Yesu wewe sio nothing. Kwa Yesu wewe hana Anakupenda, anatenda kwa ajili yako. Watu ni wanadamu, hata wakiona kwa macho huwa hawaamini, hata wakiona Mungu anakutumia bado hawaamini. Hiyo ndiyo kawaida ya wanadamu ambao hawataki kuamini Yesu anatenda, hawataki kuamini Yesu ako pamoja nasi. Usifuate njia zao, mwamini Yesu, mwambie Bwana, ninakupenda, ninakuamini. Mwamini Bwana Yesu, maana kuna ukombozi wako. Ukishakombolewa, amini umekombolewa. Amini Yesu amekutetea. Usiamini habari ya shetani wakati wote, ati ya shetani amekushinda, ati shetani amekupiga, ati shetani shetani. Kataa mambo ya shetani, maana kile unachoamini ndicho kinatendeka. Ukiamini shetani sana ya kwamba anakupiga, anafurahia na unakuwa umefungua mlango. Amini hata kama amejinua, Yesu bado ndiye mshindi. Yesu ndiye anakutetea, Yesu ndiye anakupigania. Mwamini Yesu ili afungue njia zako. Mwamini Yesu ili afungue baraka zako. Bwana, ninakuamini na kuabudu, nainua jina lako teule. Bwana, ulituita tukiwa hatujui chochote, mpaka mahali tu tulipo ni kwa uwezo wako, maana si kawaida kuwa mahali kama hapa. Bwana, umetushika mkono, tumekulilia, tumekuomba Bwana, tumekuamini ya kwamba unaenda kutuinua. Tunaamini ya kwamba utainua watoto wetu. Tunaamini ya kwamba utainua kanisa Baba. Tunakuamini hata kama watu wanaamini negatifu kwetu Baba, hawatashinda, hawana uwezo, maana tunakuamini wewe Bwana, muumba nchi na vitu vyote duniani, muumba kila kitu, mwenye uwezo na mamlaka. Tunakuamini wewe Baba wa mbinguni. Kuna watu wanahapa ya kwamba nyakati zijazo watatutesa, lakini wewe Bwana ndio ujuaye siku ya kesho. Una uwezo wa kutupigania, una uwezo wa kututetea, una uwezo wa kutetea watu wako. Tetea watumishi, tetea washirika Bwana, tetea watu wako jinsi upendavyo Bwana. Kuna watu labda wanahapa, wanasema mimi nitakuja kufanya hivi na vile, mambo ambayo haendashani na mapenzi yako, lakini Yesu ukasema unatulinda, utatupigania. Watajiinua, lakini watapata tukisonga mbele kama jinsi walivyojiinua. Kwa hakika ukatushika mkono kuanzia pale tulipokuwa tukichapa mtungi Bwana, tukiwa hatuna vyombo vya kufanya kazi yako Bwana. Kwa hakika ukatutoa kule chini Bwana, ukatuinua, na hata siku ya leo unaendelea kutuinua. Wacha sifa hizi zote zirudie wewe. Tunakuamini wewe ni Bwana, tunakuamini unatuinua, tunaamini unatenda, hata tukiona situation gani Bwana, tunakuamini wewe ya kwamba wewe ndiye mshindi wakati wote. Majaribu yanaweza yakajiinua, lakini wewe Bwana unatushindania kwa haya yote, maana tukiwa ndani yako yote inawezekana. Bwana, with God all things are possible. Baba, tukiwa nawe yote inawezekana. Tukiwa nawe Bwana inawezekana. Tukiwa nawe Bwana inawezekana. Tukiwa na wewe Baba inawezekana. Tunaweza pitia majaribu, lakini wewe Bwana unajua. Unajua Baba, yote unayajua. Ninakushukuru Baba, wewe ndiye rafiki mwema. Thank you Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kila moja. Metamka baraka kwa watu wako. Metabiria mafanikio na kuinuliwa. Nimeharibu kila kazi yote shetani kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tutetee, tuongoze. Nguvu zako zikatawale kwingi Bwana. Natamka ukombozi kwa kila moja. Kila taka za wachawi, waganga, wafunga majini zinaweza kuwa zimejinua kinyume kwa watu wako, nazishika mateka, naziteketeza kwa moto, nazitupa kuzimu katika jina la Yesu.
Navunja vunja kila mikataba, navunja vunja kila maagano, naharibu kila kazi yote ya giza. Natamka ukombozi kwa kila moja, natamka kufunguliwa kwa watu wako, natamka kuwekwa kwao, nikiangusha ufalme wote wa shetani kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Natamka ukombozi wao. Bwana, ukatende kwa kila moja. Naitisha moto wako wa madhabahu ya mbinguni, tawala juu ya watu wako, tawala kwa ajili ya ukombozi wao, tawala kwa ajili ya kufunguliwa kwao. In the name of Jesus. Inua mikono yako, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu, a new power now in the name of Jesus. Pokea kuinuliwa kwako, pokea neema ya kuamini Yesu bila kumwamini shetani. Amini Yesu anaweza kukushindania. Usiamini shetani atashinda, amini Yesu atashinda. Yesu ndiye mshindi. Yesu ndiye atakushindania. Yesu ndiye atakupigania. Mwamini Yesu anakutetea. Mwamini Yesu anakupigania. Kuanzia sasa, pokea hiyo neema, pokea nguvu za Mungu sasa, pokea ukombozi wako, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Total deliverance. Karibu sana kwa wote wanaotutazama kwa mitandao. Bwana Yesu awabariki, afungue njia zenu pia. So ukiwa na shida usikae pale nyumbani, njoo kwa Yesu pia atafungua njia zako, anga yako itafunguka, baraka zako zitafunguka, na Yesu atatenda kwa ajili yako. Hivyo basi usikae kwa mateso ukisema makanisa ni baya, ukiamini makanisa yote ni baya. Amini Mungu amejibakishia wanabii 7,000 ambao hawainamii mabahali, na Yesu atatenda kwako na njia zako zitafunguka. So barikiwa sana na Yesu awe pamoja nawe.